Ndio hivyo, haunayo, mbona mimi naiona? Na wakati mimi naangalia nakuta sioni. Hiyo siku akaja baadaye akaniambia kama uioni ngoja tujaribu, akaenda kuchukua zana dukani, tukaja kufanya, akasema tujiepushe tutumie nini, na muda huo nilikuwa sijaweka, aliniambia siku niweke niwe natumia uzazi wa mpango siku, nikamwambia mimi siwezi kutumia. Kwa hiyo tukawa tunatumia tu, akaniambia naenda kuchukua zana, akaenda kuchukua zana, akaniambia tufanye tuone ili uone ninachokisema kama mimi nakudanganya. Akachukua akavaa ile zana, tukafanya na kweli tulifanya. Tulivyofanya mwisho wa siku akasema umeamini? Nikamwambia eh. Muda huo nikaanza kusikia mkojo umebana na kizunguzungu. Nikasema ngoja niende chooni, ila najisikia kizunguzungu. Akaniambia kunywa maji mengi, au unavofua asubuhi ulikuwa unafua kwenye jua kali? Nikamwambia hamna. Niambia basi kunywa maji mengi. Nikaenda chooni tena, sehemu zangu za asili sizioni. Nimekaa nika
Ehe, kwa hiyo ulivyoingia chumbani ni kwamba ulivyoingia chumbani akawa amekwambiaje?
Nilivyoingia chumbani akatoka nje akaingiza gari. Alivyoingiza gari akaingia ndani. Alivyoingia ndani akafunga mlango. Alivyofunga mlango akaenda chumbani kwake, mimi nikaa nimekaa sebuleni naangalia movie. Nimekaa sebuleni, mwisho siku akaniita, "Melissa njoo." Nikaenda. Akaniambia nimesahau ule ufunguo wa sebuleni, usije ukataka kutoka nje, alafu ufunguo kumbe nimesahau nimebeba. Yaani ufunguo kila siku nasahau, kila siku nasahau. Nikamwambia mawazo tu, unajua tena kazi kazi hivi. Akaniambia eh, mwanangu. Nikachukua ufunguo, nikainama chini nikachukua ufunguo. Ile nainama nataka kuchukua ufunguo. Yeye akasimama. Nikajua labda kuna kitu anaenda kuchukua, labda kuna yani ni mtu ambaye nimesema ni kama anaenda kufuata kitu fulani, labda kuna ameweka simu chaji. Amesimama, nashangaa mtu kaja kunishtua, kanishika. Ile nashtuka. Naye akazidi kufanyaje? Kunikumbatia. Kunikumbatia akani ni yani kama vile mtu ambaye ni kama vile na msongo wa mawazo, kama vile yani kuna kitu anataka kitue kwangu. Alivyofanya hivyo mimi kama nikaguna. Akaniambiaje, "Melissa mwanangu, wewe ni yani nakutaka mwanangu, lakini mimi nakuwa nakufanyaje, nakupenda." Nikamwambia sababu mbona nafanya hivi vitu wakati mimi sijawahi kufanya hivi vitu? Akaniambia utazoea, utazoea wewe mwenyewe utaenjoy. Yaani utaenjoy, yani hata kwenu akisema wana shida mimi nitakuwa nakusaidia, yani utaenjoy. Yaani utahisi yani sijui kama upo wapi yani. Nikamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo. Vile mimi naongea, yeye hapo anachukua mkono mara ananiwekea kwenye tumbo. Mara mwisho wa siku kanichukua kama hasira fulani hivi, kanigusisha kwenye kifua chake. Aliponigusia kwenye kifua chake vile nafurukuta furukuta, mwisho wa siku kanyanyua mkono mmoja kaniwekea kwenye kifua kimoja. "Wewe una maziwa mazuri." Nikasema ana lengo gani? Nikawa naguna. Ana lengo gani huyu naye? "Wewe una maziwa mazuri Melissa, du. Mamako anajua kuumba. Kakuumba mtoto mzuri." Nikamwambia mamangu ndo kaniumba. Hivyo hivyo bana, si ushaelewa? Nikamwambia sio vizuri baba, sio vizuri, mimi nakuheshimu baba. Mimi nakuheshimu sana kama baba yangu mzazi, nakuheshimu. Alafu isitoshe mama akitokea sasa hivi atatufikiria vibaya. Akaniambia hamna, utazoea tu, mbona ni vitu vya kawaida tu. Changamka bana, usizoezoe huko Kigoma, Kigoma kwenu usizoezoe huko. Huko ni Dar, huko kunaitwa Dar, Dar es Salaam. Nikamwambia sawa, najua kuwa ni Dar, lakini vitu navyofanya vitakuja kunikosti baadaye, nitakuja kukosa hata kazi. Akaniambia unakosaje kazi? Mi nipo kwa ajili yako. Mi nipo, kazi nafanya kwa ajili yako. Nikamwambiaje kwa ajili yangu? Mimi nikajua amesema kwa ajili yangu, kwa ajili ya kufanya kunipa mshahara.
Vile nimekaa, mwisho wa siku nikasemaje, baba samahani, lakini mimi nataka nifanyaje? Nataka niondoke. Maana mtu amening'ang'ania tu
hapo kifuani.
Kaning'ang'ania kifuani. Mimi nataka nifanyaje? Niondoke. Akaniambia, kwa nini uondoke na kwa sababu gani? Nikamwambia mimi nataka tu niondoke. Kazi mimi basi nimechoka tu. Au kwa sababu ya hiki ninachokifanya? Nikamwambia hamna. Basi yeye akaninyanyua kwa nguvu, kwa hasira, akadondosha kitandani. Vile nidondosha kitandani, mimi nikaamua sasa nifanyaje hapa? Hapo na mwenyewe nina hasira na mtu mkubwa ni mnene, kusema nimsukume siwezi, nitafanyaje? Nikajitahidi nifanyaje? Nikachukulia nikasema hapa nipige ukunga. Nikaanza kupiga kelele, msaada, msaada, msaada. Akachukulia huyu mtu yupo serious, sauti kubwa, msaada, msaada, msaada. Huyo vile kita alivyoshtuka yeye, kuna watu labda watakuja, mimi huyo nikaondoka. Fungua mlango, kimbia chumbani. Nikakaa chumbani, yeye kakaa kule ndani. Kakaa ndani, mimi nimekaa chumbani, kaendelea na mambo yangu, nikaa nafanya kazi pale, nimepika, nimemaliza. Baadaye bosi amekuja, alivyokuja tumekula chakula, wote tumeenda kulala. Kabla ya kulala tunasali. Tumesali, tumeenda kulala. Tulivyoenda kulala, imefika asubuhi. Ilivyofika asubuhi, yeye akasema kuna rafiki yake anakuja kumtembelea nyumbani. Na kweli yule rafiki yake alikuja, akaja pale tukampa chai akanywa, akawa anapiga piga story pale. Akaja yule rafiki yake akamwambiaje, huyu ndo nani? Shemeji yako.
Yaani nani ambaye anamtambulisha shemeji?
Bosi wangu mimi. Anamwambia rafiki yake mimi ndo shemeji yake. Yaani mimi ni mke tena wa bosi. So mfanyakazi wake ni mke wa bosi wangu. Akamwambia, shemeji vipi? Mimi nikanyamaza. Nikamwambia shikamoo. Kaniambia shikamoo. Nikamwambia sasa hizi, nikamwambia zuri. Kaniambia haya sawa. Mimi nikaondoka nikasema ngoja labda alikuwa anamtania atamuelekeza baadaye kwa mimi ni mfanyakazi. Mimi pale nikaondoka nikaenda chumbani nikaacha yenyewe anapiga story. Anapiga story, kwa sababu mimi namsindikiza, akaniita Melissa. Mimi namsindikiza bosi wa na huyu rafiki yangu, bosi wangu huyu ndo ananiambia hivyo. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaondoka akamsindikiza. Yaani ni kama tuseme amemsindikiza si mpaka getini, yani ni ya kutumia muda mrefu. Dakika mbili nikashangaa tu mtu, maana akitoka tu nilikuwa narudishaga mlango. Nikashangaa dakika mbili tu mtu anagonga mlango, nikaenda kufungua mlango wa sebuleni, nikafungua, nikasubiria aingie, maana akiingia huwa hageuki afunge mlango, muda mwingine anapitiliza tu anaondoka. Nikasema ngoja nisubiri akiingia tunafunga mlango, kwa hiyo nisimama pale pale mlangoni. Mwisho wa siku anataka kufunga mlango, kanikumbatia pale pale mlangoni. Nikamuuliza, "Hasa mbona unafanya hivi?" Akasemaje? "Nakusaidia kufunga mlango." Nikamwambia, "Sasa kama unanisaidia kufunga mlango si usimame pembeni?"
Ndio.
Akaniambia hamna. Kwa nini kusogeana sogeana hivi? Kwenye suruali yake nini ni kama vile kuna kitu kimetuna. Nikajiuliza hiki ni nini? Yaani ni vitu ambavyo sivijui. Nikasema hiki ni nini? Na mtu kakaza nakwambia.
Unajua ina maana ulikuwa hujawahi kufanya kushiriki tendo la ndoa.
Yaani Ya kushiriki sijawahi. Ndio nilikuwa sijawahi. Kwa hiyo nilivyoona yani ni kitu ni kikubwa, nikasema mbona yani ni kama vile yani kilikuwa ni kikubwa. Kitu kinakugusa ni kikubwa, nikajiuliza na sehemu kipo sehemu hii ndio kinakuwa kikubwa hivi. Kwa sababu sijawahi kuviona na sijawahi kufanya. Kanisukuma sukuma pale, alivyonisukuma sukuma si vile tumesimama. Mimi nikajidai kadi nimeinama fulani, vile kuinama nikatoka. Maana ilikuwa amenyoosha mkono, nikaondoka. Nilivyoondoka yeye akarudisha mlango, akaondoka zake akaenda kukaa sebuleni. Kukaa sebuleni akawa anachezea simu yake, akampigia mke wake. Mume wangu vipi? Poa.
Upo wapi? Nipo nyumbani. Sawa, ushakula? Kaambia eh, nishakula. Naambie mume wangu, maana muda mwingine namwambia nimekumisi. Naambie mume wangu sina usemi, sijui nini. Yaani anatoa maneno ya kejeli kejeli kwa mke wake. Mke wake akamwambiaje? Mbona unanijibu hivyo? Kuna shida gani? Akaniambia hakuna, akamwambia hakuna shida yoyote. Mimi huku nasikia. Mama ambaye ni bosi wangu akanipigia simu. Mwanangu we, abe, kwani baba kakumbwa na nini? Nikamwambia mimi sijajua. Mimi sijui yupo wapi. Nikamwambia yupo sebleni. Akaniambia sawa.
Ndio.
Ikafika jioni, jioni mama karudi, tumekula, tulivyokula akaambia mume wangu twende kwanza chumbani tukaongee. Akamwambia kama unataka tuongee, ongelea hapa hapa sebleni. Kwani mume wangu umekumbwa na nini? Nini shida? Akaambia nishakwambia tuongelee hapa hapa sebleni. Kwani nimekuuzi nini? Hakumjibu. Akaambia mwanangu, toka niongee na baba yako. Mimi nikataka naondoka. Ile naondoka akaniambia a, usiondoke. Kaa hapa hapa. Kwa nini aondoke? Nikamwambia kwa nini siondoke? Nikawa najiuliza kwa nini siondoke? Mama kaniambia si nishakwambia unanisikiliza unisikilize. Sasa nifanye muda wote, muda mwingine mama ndo anakuwa nini, yani nikitaka hela ananisaidia mwenyewe mama. Hizo nimeanza nini hela pedi ananisaidia mwenyewe mama. Sasa kwa nini simsikilize? Kusema si nimdharau baba, hapana. Nikasema kwa nini sasa nisimsikilize? Ile nitaka kuondoka niambia hapana. Nataka kuondoka, bosi wangu wa kiume alisimama akanifuata. Akaniambiaje? Unaondoka unaenda wapi? Nikamwambia naenda ndani, namwacha na kuacha wewe na mama muongee. Mbele ya bosi akamwambiaje? Siongei chochote. Kama naenda chumbani na mimi mwenyewe naenda chumbani. Mama mwenyewe akakasirika. Na baba akakasirika akaingia ndani kwake. Wamepiga story yenyewe, mwisho wa siku naona tena wanacheka. Sijui walikwazana nini wenyewe. Kwenye fikira zangu hapo. Wanacheka. Kafika kesho yake, kesho imefika, tumekaa, kaenda kazini, mama kaenda kazini, tulikaa vizuri tu. Mida ya saa 2 ananipigia simu, alikuwa bado hajarudi.
Okay.
Nikaenda kumfungulia geti. Ah, vipi poa. Umeshindaje? Vizuri. Ah, mama hajarudi? Nikamwambia yeye hajarudi. Kajiuliza, ananiuliza hajarudi, mbona anarudi sasa hivi? Tukaenda ndani, tumeenda ndani akaniambia leo nimekununulia zawadi. Nikamuuliza zawadi gani baba? Akaniambia kuna zawadi nimekununulia. Ipi baba? Akaniambia kuna simu hii hapa nimekununulia. Acha kutumia kwa kutumiaga simu ndogo. Akaniambia tumia hii simu kubwa, muda mwingine ukiwa humu ndani uko peke yako, hakuna watoto, hakuna nini, utakuwa muda mwingine nitakununulia na wifi, utakuwa unafanyaje? Unatumia. Nikamwambia sawa, maana yeye wifi alikuwepo nayo ya kutembea nayo tu, sio ya kukaa nayo hapo hapo. Ya kutembea nayo. Ili akienda kazini na mimi pia nabaki nayo. Na kwa na simu kubwa. Nikamwambia sawa, haina shida. Nilipomwambia haina shida, akachukua ile simu akanipa. Alivyonipa akaniambia shika, kwenye bahasha yake alikuwa ameweka na soda. Akaniambia shika na hii hapa kunywa. Mimi nilifurahi siku hiyo, nilifurahi. Nikachukua ile soda nikanywa. Nilikuwa nimefungua hapo hapo nilipokuwa nimesimama. Akaniambia kaa kwanza, kaa. Kaambia hamna baba, nataka kuonja, sijawahi kunywa hii soda. Achaga ushamba kwa Kigoma Kigoma huko. Kaambia hamna, sijawahi kunywa baba. Sasa mimi niseme uongo? Akacheka mwenyewe. Yaani Kigoma. Yaani hadi soda hizo hamjawahi? Nikamwambia eh, hatujawahi kunywa. Ndio siku yangu ya kwanza. Ndio nikachukua ile soda. Kaambia haya basi kaa. Nikapiga pafu moja nikakaa chini, kaendelea kunywa. Yeye akasimama akaenda kuweka akafungulia mziki. Kamuuliza, mbona unafungulia sauti kubwa? Leo nina furaha. Nikamwambia nini? Basi nimefurahi tu kazini, umenifurahisha. Nikamwambia sawa basi. Mimi nikaa nakunywa ile soda, nimekunywa. Nilikuwa nimebandika kitu jikoni.
Nikasema ngoja ninywe nibakize tu kidogo, afu nitakunywa nitamalizia baadaye. Ile nikasema ngoja nipige pafu ndefu ndefu. Nikashangaa naanza kuona kizunguzungu. Na kizunguzungu mama muda mwingine naona kama vile vinyota nyota kichwani kana zungu, yani naona kama pale sebuleni naona kama vile TV mbili mbili, nikiangalia TV naona vitu viwili viwili, nikiangalia hiki naona vitu viwili viwili. Nikasema ngoja nijikaze nisimame. Ile nijikaza kusimama, kaniambia kaa kaa kaa, usimame kaa. Mimi nikakaa. Sasa unaenda wapi? Si mimi nikwambia nina furaha unaondoka. Kaa tuwe wote. Mimi nikakaa. Nimekaa nikajisikia kizunguzungu, nikamwambia baba, mimi najisikia vibaya baba. Akaniambia unajisikia vibaya? Eh, akaniambia basi nenda. Nikasimama, ile kusimama siwezi. Nikaa nasikia kizunguzungu. Kana udelivers. Akasema kama ni vibaya basi twende nikupeleke ndani. Akanichukua akanipeleka chumbani kwake. Kanipeleka chumbani kwake, akanilaza chumbani kwake. Nikamuuliza mbona unanilaza chumbani kwako baba? Akaniambia mi kwako siwezi kukaa kule kwa sababu mimi nipo huku afu kuna mafaili fulani hivi japo nataka niyakague kague, kwa hiyo siwezi kusema nije niyakague kule, ukiwa jirani itakuwa rahisi zaidi. Nikamwambia sawa baba. Kanilaza pale, alivyonilaza akavua tisheti. Alivyoivua nikasema labda anataka akaoge ili akirudi labda nipeleke hospitalini afu aje aangalie hivyo vitu. Nilivyofikiria hivyo, alivovua tisheti, kavua tisheti, akaja kitandani. Akaniambia Melissa, nikamwambia abe, vipi unajisikiaje? Nikamwambia bado najisikia vibaya. Yaani kwa naona mawenge mawenge. Najisikia tu vibaya. Akaniambia utakaa sawa tu. Akaja pale, utakaa sawa, akachukua mkono wake akaniwekea usoni, akawa ananishikashika. Sinajua labda ananibembeleza, mimi si mgonjwa, ananibembeleza tu. Utakaa tu sawa. Nikajua ananibembeleza. Akaniwekea usoni, mwisho wa siku nikashangaa anaanza kunipapasa kwenye kifua changu na matiti yangu. Anipapasa, anipapasa. Kaambia baba, sasa mbona unafanya hivi? Akaniambia hamna. Wewe si mgonjwa, tulia. Tulia. Mimi nakubembeleza. Utapona tu, utapona. Nikamwambia sawa baba. Haina shida. Ye mwenyewe si alikuwa amekaa tu, akaja kabisa akalala. Kulala kanisogelea, kunisogelea akanikumbatia. Alivyonikumbatia nikamwambia baba, unachokifanya hiki sio vizuri. Mama akitokea sasa hivi akaja, anatufikiriaje? Nikamwambia tulia, we tulia tu, haina shida, tulia. Siwezi kufanya kitu kibaya. Kwani huniamini? Nikamwambia mimi nakuamini, sio mwenyewe niko namuamini. Nikamwambia nakuamini. Akaniambia ya sawa. Akanishikashika, nikamwambia hapana, basi ngoja nilende. Na nimeanza nikadanganya, nikasema nimeanza kujisikia vizuri. Ninyanyue nipeleke kule nikalale chumbani kwangu. Mbinu yangu ilikuwa akinipeleka tu nitajikaza mpaka nisimame naenda kuloki mlango wangu. Maana kwa nishaanza kuona kama vile kuna kitu kibaya atanifanyia. Akasema hamna, tulia hapa hapa. Akanikumbatia, maana niambia hebu tuone ulimi wako. Nikamwambia uone kiaje? Akaniambiaje tuangalie, kuna magonjwa mengine ukiangalia chini ya ulimi au kwenye macho inakuwa unajua kabisa unaumwa nini. Nikamwambia sawa. Akaniangalia chini ya macho, akanifanya hivi. Kunifanya hivi akaniangalia akasema mbona kama upo sawa, ila sijui unaumwa ugonjwa gani huu, kwenye macho upo sawa, hebu tuone ulimi wako. Ili nilivyotoa hivi, akachukua mdomo wake kaweka kwangu. Nikamwambia ndo anaangaliaga hivyo? Akaniambia hamna, mimi ndo nakuangalia hivi, watu wengi hawajuagi. Ukiangalia hivi, ukinyonya manini mate yake ndo unajua ugonjwa gani anaumwa. Na mimi sijui. Nikamwambia sawa. Basi yeye mwenyewe akawa ananinyonya mate. Kuninyonya akaniambiaje? Kama unaweza nini ninyonye na mimi Ili akirudi kwako utayatemea kwenye kikopo. Tunachukua kitu, nitaenda kuchukua kikopo tuyatemee kwenye kikopo tuangalie unaumwa ugonjwa gani au utameza tu. Nikamwambia hapana baba, mimi siwezi. Siwezi. Akaniambia basi ngoja nikunyonye mimi. Akaendelea. Mimi nikajua ndo anavyoangaliaga. Tumekaa mwisho wa siku kachukua mkono kaniweka kwenye matiti kunishikashika, akanivua sketi, nilikuwa nimevaa sketi, akanivua sketi yangu. Nikamwambia mbona unanivua? Akaniambia umeme nahisi umekatika joto. Kumbe sio aliseti na kweli ulikuwa umezimika. Nikamwambia sawa. Asa unavyonivua sketi inakuwaje mimi univue sketi na mimi ni mtoto wako, ungekuwa labda ndo mama. Akaniambia hamna, haina shida. Nikamwambia sawa. Akanivua, nikachukulia kitu rahisi, maana nilikuwa nimevaa sketi. Sketi ile ilikuwa fupi, nikawa nimevaa na suruali kwa ndani. Ilikuwa fupi hiyo sketi. Kanivua, akaniambia vua na yeye, nikamwambia hapana. Akaniuliza unavua uvue? Nikamwambia mimi sivui, hapana. Akaniambia tulia basi. Akachukua mdomo wake akanisogelea, akaniweka kwenye kitovu. Akakaa vile anachezea chezea na ulimi. Kuchezea chezea na ulimi, nikamuuliza baba, mbona nifanyia hivi? Mwenyewe hapo nikaona zile tena nini, nikanajisikia tena vibaya. Nikaona na mawenge mawenge. Akaniambia unasikia raha? Nikamwambia eh, kwani upo unafanya ndo anafanyaje hivyo? Akaniambia we endelea tu, we lala, we tulia, utajua ninafanya nini. Akanachezea kitovu, anachezea kitovu, mwisho wa siku akanivua ile suruali. Alivyonivua akaniambiaje, nani alikununulia chupi? Nikamwambia hii hapa alinipa mama. Akaniambia ah, mimi nilimleteaga zawadi ila haikumtosha ndio maana alikupa wewe. Nikamwambia sawa baba. Ile nikasema baba, mimi sasa hivi nishaanza kujisikia vizuri, maana nilikuwa simuelewi. Nishaanza kujisikia vizuri, vitu ananifanyia sijai kuona. Akasema hamna, wewe na nilivyo kunyonya mate muda ule homa yako kali. Kwa hiyo nitakiwa nikufanyie hivyo vitu, homa yako kali. Nikamwambia baba, sio kweli. Mimi sasa hivi naanza kujisikia sikia vizuri. Akaambia ya basi sawa, ngoja nilale. Akatoka pale akaniacha. Alikuwa na kitambaa akanifutafuta yale mate ya kwenye kitovu, akaondoka. Akaja kulala pamoja nilipolala mimi. Alivyosogelea, alikuwa amelala upande wa kushoto, akaja upande wa kulia. Alivyokuja akasemaje, geukia huku. Nikageukia kweli. Akasema kuna kitu nataka kukwambie. Nikamwambia sawa, niambie. Akaniambia Melissa, nitakachokifanya usije kumwambia mama. Nikamwambia kitu gani? Wewe usije kumwambia, ili upone fanya hiki kitu. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia ili upone fanya hiki kitu. Nikamwambia sawa, kitu gani niambie kwanza. Subiri utaona. Mimi nika namguna, akasema mbona unaguna? Ili nitaka kumjibu akanivuta kiasila. Alivyonivuta kiasila, mkono mmoja kanikumbatia, mkono mmoja kapitisha kwa chini, anavua nguo yake huko ananiangalia usoni kama vile ananionea huruma. Nikamwambia baba, mbona nifanyie hivi? Akaniambia tulia. Ile nikapepesa macho niangalie kwa chini, boksa yake ashaivua yote. Ndio nashangaa hii hichi nini? Ndio anavyokuwa kimoyo nauliza. Ndio inavyokuaga. Nikaa naendelea kumwangalia. Baada ya kukimbia, kusema nikimbie siwezi. Maana ingekuwa mtu ambaye unajiweza unasema ngoja nikimbie. Kukimbia siwezi. Ndio anavyokuaga. Nikawa namwangalia. Ninavyomwangalia kaniambiaje? Vua na ya kwako tuone. Nikamwambia hamna, mimi nikawa nimeshikilia kwa chupi yangu, nikawa nimeshikilia siwezi, sitaki. Akaniforce. Kuniforce akaniambia unataka utaki? Nikamwambia mimi sitaki. Akaniforce, akanishika. Alivyonishika akachukua na nguo yake akaniwekea kwenye kitovu. Yakawa anatoka sijui mani, yani kama mlenda lenda fulani. Akawa anapitisha pitisha, anapitisha pitisha. Mwisho wa siku akaishusha. Akaiweka sehemu za siri kwangu mimi. Alivyoiweka akaiweka, akaniambia tulia, utapona. Nikimaliza tu unapona. Ila kuna maumivu kidogo tu. Nikamwambia Sawa, lakini unachokifanya sio baba, sio. Akaniambia hamna. Ndo wanavyofanyaga watu, ndo maana unaona wanakufa kwa ajili ya kitu. Kaambia baba hamna, mbona mimi nakunywa dawa na nyumbani mimi wananipaga dawa. Akaniambiaje, hii ni dawa, huko si kijijini, huku mjini, acha mambo ya kijijini jijini wewe. Nikamwambia sawa. Amekaa akaipitisha pitisha, ameipitisha pitisha, akaiwekea kwangu. Nikaa alivyoiweka akaisukumiza, kuisukuma nikaa nasikia nini? Maumivu. Yeye sura kakunja, yani kama vile anataka kukuua. Akaisukumiza, kuisukumiza nikaa nasikia maumivu. Nikamwambia baba inauma. Baba akaniambia hamna, vumilia, yani ni kidogo tu utakuwa sawa. Nikamwambia baba inauma, siwezi kuvumilia. Ikaa inauma, ilikuwa inauma, ilikuwa inauma. Nikamwambia baba mimi siwezi. Akaniambia tulia, bado kidogo tu, tulia. Nikamwambia baba, asa mume mbona unachezea tu afu mwisho wa siku mbona unadumbukiza na kuingia yote? Akaniambia wewe tulia tu, wewe tulia. Nikamwambia baba hapana, usifanye hivyo. Huku nalia. Akaniambia wewe tulia tu, bado tu kidogo. Nikamwambia baba hapana. Nikapata akili ya kusema nipige kelele. Nikaanza kulia. Ile ninavyoanza kulia na kule kuna mziki ambao una sauti mwanzo mwisho na nje hawezi kusikia. Nikasema watanisikia tu.
Wakati huo umeme umerudi au? Kwa sababu kuna muda uliniambia umeme umekatika ili uvue nguo, ni kama unasikia joto. Alikuwa anakupa hiyo sababu kwamba kuna joto uvue nguo. Na huo mziki umerudi wakati umeme umerudi au ni vipi? Yaani nataka tufahamu hicho kitu.
Huo mziki ulikuwa umeme usharudi tayari. Maana wakati anafanya hivyo vitu umeme ulikuwa haupo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa, tuendelee.
Baada ya kufanya hivyo vitu napiga kelele, umeme muda huo umeanza kurudi, ndo akawa ananipitishia ananiwekea sehemu zangu za siri. Umeme ukiwa usharudi tayari.
Okay.
Na ile kule sashawasha tinalu redio, kwa hiyo nini?
Iliendelea mziki.
Iliendelea, mziki uliendelea. Kwa ndo hivyo.
Okay.
Kupiga kelele, kupiga kelele, watu hawakusikia, lakini kuna jirani mmoja ambaye ndo nikasikia anasema kwani kuna nini huko? Mimi nikatoa tena sauti, mjeni nisaidie kwa nguvu, huko mjeni nisaidie. Nilivyosema hivyo yeye akapata hasira, akakunja sura. Alipopata hasira akanisukumiza kwa nguvu, kaingia yote. Akaniambia tulia, bado kidogo. Nika nasikia maumivu na nguvu sina, nika nasikia maumivu, siwezi, sijiwezi kwa chochote, yani mpaka muda mwingine naongea sauti imekauka, siwezi. Akaniambia tulia, tulia. Nikamwambia sawa, lakini mimi siwezi, mimi siwezi. Akaniambia wewe tulia tu. Nikamwambia sawa, lakini unachokifanya baba sio, sio. Akaniambia hamna, wewe tulia tu. Akaendelea. Majirani, kuna jirani akaja akawa nikasikia mgongo, mlango unagonga. Nikamwambia kuna
jirani mpaka anakuja kugonga, wakati huo mlinzi yuko wapi?
Kuna nini? Kuna wapangaji. Mlinzi alikuwa amekaa, kuna sehemu huwa anakaa kwa ajili ya kufunga geti tu.
Kuna wapangaji.
Kwa hiyo husika sijui wapangaji huwa hahusiki nao.
Okay.
Kuna wapangaji si watatu pale. Kwa hiyo kuhusu wapangaji huwa hahusiki nao.
Okay, Okay.
Akawa anagonga.
Sawa.
Alipokuwa anagonga nikamwambiaje kuna mtu anagonga nje, akasema achana naye. Akaniambia achana naye. Yule akawa amekazana anagonga mlango. Yule ndo akafanyaje, akachomoa. Ile kuchomoa damu zikaanza kutoka. Nikachukua mkono nikapitisha huku, nikashangaa damu zinaanza kutoka. Akaniambia usijali, hapo ndo unapona, ulikuwa una damu nyingi, hapo ndo nilikuwa nakupunguza. Nikamwambia ndo ulikuwa unanipunguza? Akaniambia eh, ulikuwa na damu nyingi, ukiwa na damu nyingi unakufa. Kwa hiyo nilikuwa nakupunguza. Nikamwambia sawa. Ndio nasikia maumivu, nishachukulia kitu cha kawaida. Labda siku ndo anataka kuniponya ndio.
Akaniambia mimi nakuponya sasa hivi unajisikiaje? Nikamwambia nasikia maumivu, bado nasikia maumivu sana tu, nasikia maumivu. Akaniambia pole, utakaa sawa tu. Bado nalia. Nimelia, nimelia. Akamuitikia yule jirani, dada kazi hayupo. Nikamuuliza, mbona unasema hayupo wakati mimi nipo? Akaniambia tulia wewe, we tulia. Unataka kupona hutaki kupona? Na mdao mimi na mdao najisikia vibaya kweli.
Mgonjwa.
Ashanitishia unaweza ukafa. Nikasema kuja nimsikilize, nikakaa kimya. Nimekaa kimya,